Karibu Tuzo Online.
Ni siku ya wananchi mapema tu kama unavyotazama kuwa hivi sasa katika dimba la Benjamin Mkapa, jinsi hali ilivyo, wananchi tayari wameitika hapa, tayari wapo kwa ajili ya kusherekea siku yao, siku ya mwananchi, ikiwa ni kilele na wakienda kucheza dhidi ya Vipers ya Manzoki ambaye hapo jana yeye alisema anatoa ahadi lazima atakuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania na ataifunga Yanga mara mbili akiwa mchezaji wa Vipers siku ya hii leo, lakini pili atakapotua katika klabu ya Simba. Wananchi watakubali kufungwa na mchezaji Cesar Manzoki kwenye siku yao ya kilele, lakini pia kuja kuwafunga akiwa na klabu ya Simba, basi ni jambo la kusubiri. Lakini kwa hivi sasa hali ilivyo nje ya uwanja, watu tayari wakiwa wamepanga foleni ya kuchukua tiketi, lakini kwa upande wa wafanya biashara nao wameanika jezi zao upande wa pili kwa wananchi ambao hawajatinga jezi zao. Jezi mpya zipo, jezi za zamani zipo. Unachagua wewe tu unataka kuvaa jezi gani siku ya wananchi. Lakini pia wafanyabiashara kwa ajili ya chakula nao wapo kwa ajili ya kuhudumia basi wale wanaofika mapema asubuhi hii wahakikisha wanapata kitu chochote kile, sababu kaa mpaka baadaye ni muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanapata chochote, lakini kuona wanahudumia wananchi ambao wamefika hapa tayari. Ni asubuhi sana, lakini unaweza kutazama jinsi ambavyo uwanja wa Mkapa umechangamka na mashabiki wakiwa tayari kwenye foleni hapo wanasubiri tu kuanza kuingia ndani. Bado hawajaruhusiwa kuingia ndani wakiwa kwenye foleni, lakini hilo haliwakatishi tamaa na foleni inazidi kuwa kubwa, inazidi kuongezeka. Mambo yatakuwaje? Basi endelea kuwa na sisi kwa sababu tutakupa update zote kutoka hapa. Wengine hao wakiwa wanashuka kwenye daladala nao wanakuja kusherekea siku ya wananchi, siku ya kilele. Utakumbuka kocha Pitso Mosimane pia yupo hapa, atakuwepo kwenye kilele cha siku ya wananchi. Tuandikie maoni yako hapo chini kwa hali unavyoiona kwa hivi sasa, lakini nikukumbushe kusubscribe. Sisi tunakupa update zote hapa, usiondoke, kaa nasi, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.